Don't start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me.
Anything you guys want in the store is free, so grab whatever you guys want.
You know how I get when you loving on me. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan, God's plan.
God's Plan ya kwake Drake ndio inatufungulia Clouds E Clouds TV. You know, ni mengi tunapitia, lakini tukumbuke yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ladies and gentlemen, karibu kwenye show hii ni Clouds E Clouds TV, ikiwa ni beautiful Monday na tumebakiza siku 43 tu tumalize huu mwaka. Just call me Naipova. Karibu kwenye show.
I hold back sometimes I won't. Yeah. I feel good sometimes I don't. Hey, no. I finesse down Western Road. Hey, Ness. Might go down to G-O-D. Yeah, wait. Yeah. I go hard on Southside G. Yeah, wait. I make sure that Northside E. And still.
Kwa Tanzania bado tuko kwenye hali ngumu kwa kweli, tuzidi kuwaombea wenzetu wa Kariakoo, lakini pia kwenye tasnia tuna msiba wa legend kwenye muziki wa dance Boniface Kikumbi, tunamfahamu kama King Kiki. So leo ameagwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi kwenye viwanja vya Leaders Club. Dakota alikuwa pale amepiga story na watu mbalimbali ambao wamefika msibani hapo.
Viwanja hivi vya Leaders Club. Hapa tuko na mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, Brother Steve Nyerere. Habari yako baba? Kwanza pole, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao taarifa nilikuwa nao na nilikuwa naona ni watu ambao ulikuwa umemweka karibu sana mzee King Kiki na mpaka ukamweka katika timu yako ya Uzalendo Kwanza, na hali yake ile ile ulikuwa unamchukua, unakaa naye, unazunguka naye. Unajisikiaje kwanza mzee katangulia na mengi mliyafanya, unamzungumziaje?
Tumepoteza mlezi, tumepoteza baba, tumepoteza nguli, tumepoteza mtu ambaye kwenye dansi huwezi kumtoa katika historia. Mzee amelala, lakini historia yake itamulikwa na tutaendelea kumuenzi kwa kile ambacho amekifanya katika nchi hii. Mara nyingi sana tunakosea kuwaenzi wazee wetu kwamba wengi wao wanafanya vibaya, lakini wengi wao wanafanya vizuri, hasa kwa wazee wetu. Kwa hiyo tunazidi kupoteza wazee ambao wamefanya vizuri. Kiki akaandikwa katika history kwa nyimbo zake ambazo zinaishi. Leo Mungu kambeba, lakini nyimbo zake zinaishi. Na bahati nzuri King Kiki nyimbo zake hata vijana anacheza, hasibagui, anacheza kijana, anacheza yani vimo vyote. Kwa hiyo tutazidi kumuenzi kwa kucheza nyimbo zake, lakini nishauri tu kama kutakuwa kuna mirabaha inayotoka ya fedha kwa sababu ya kuchezwa nyimbo zake, basi tukumbuke na tuishauri kwamba ile mirabaha ya King Kiki ndio milo ya familia. Kwa hiyo haki zake, hakimiliki zake ziendelee kupewa familia. Sije wakatokea wajanja wajanja, kwa sababu wanaona tayari shughuli ishaisha, basi wakawa wanachukua tu zile hakimiliki zake na kufanya mipango mingine. Kwa kweli kwenye hilo tutasimama sisi wengine kulisema hadharani. Mzee ameacha history, mzee ameacha legacy, lakini mzee ameingia viongozi wengi wa nchi hii. Mzee amefanya vitu vingi kwenye taifa hili. Kwa hiyo sisi tubaki kwenye hapo.
Mara mwisho kupitia mitandao ya kijamii tuliona wakati ndo bado anaumwaumwa, hali yake sio nzuri sana, alipata kuimba kipande nyimbo ikimwimbia Mama Samia Suluhu. Ulipata kuona hiyo clip?
Nilipata kuiona na ndio maana kilinizamulia kuna kundi la watu walienda nyumbani kwake wakaenda kumpa pole na nini. Kwa kweli mzee amegusa maisha ya watu, amegusa serikalini, amegusa kwenye burudani, amegusa kwenye wagonjwa, amegusa kila idara. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwanza tumshukuru Mungu kwa mapenzi ambayo alituletea mtu sahihi. Unajua kuna watu wazuri kunao hapa duniani, lakini sio watu sahihi, ni watu wa hofu. Huyu bwana ametuletea mtu sahihi, tumshukuru Mungu kwa kutuletea mtu sahihi. Ukiona umegombana na King Kiki, basi wewe ndio uko na matatizo.
Mzee King Kiki alikuwa anafanya tuseme promotion ya utalii wa taifa hili la Tanzania long time, pasi na watu bila kujua. Ukirejea nyuma katika ngoma yake ile ya Pemba, marashi ya Pemba, amekusikia sana kile kisiwa, watu waende wakafurahi. Ile ni moja kati ya kuhamasisha utalii miaka ile. Wewe unaichukuliaje?
Narudi pale pale, kama nyimbo ilikuwa inalipa kuna kiasi cha fedha kinaingia, turudi kwenye familia, maana kuna familia, kuna mama bado ambaye leo hii rasmi anaitwa mjane, rasmi anaitwa mjane. Mjane anahitaji kula, mjane anahitaji kuvaa, mjane anahitaji kufurahia.
Safari kwenda South Africa tukashoot na video, karudi tukamsalimia. Kwa ni mzee wangu na ni mzee mmoja alikuwa mcheshi sana, na tuliishi mpaka wakati anaugua, nilikuwa naenda nyumbani pale namsalimia. Kwa hiyo ndio Mungu amemchukua. Mungu ambaye nimekutakia masiku mema. Asante.
Okay, kwenye VAR as normal as usual, Big Phil huwa anahusika hapa na it's all about ugunduzi. So leo amegundua nini Big Phil?
Leo VAR imegundua Mohamed Salah amewataja mashujaa wake ambao ndio wamemfanya yeye kuongeza juhudi ili awe mchezaji mkubwa duniani. Salah amemtaja Ronaldo Nazario de Lima, Zinedine Zidane na Francesco Totti. Salah alifanya mahojiano dhidi ya Liverpool TV na mchezaji huyo alisema wakati anakuwa kipindi hiko akiwa kijana mdogo alivutiwa sana na kuwatazama wakongwe hao ambao walikuwa kama chachu ya yeye kuupenda mpira wa miguu maradufu. Mohamed Salah anasema anashukuru mmoja kati yao aliweza kucheza nao katika timu moja. Huyo ni Francesco Totti katika klabu ya AS Roma na alikuwa kama shujaa wake. Mohamed Salah akaweka wazi pia kwamba mchezaji pekee katika kizazi cha sasa baada ya hao aliyemvutia na kumfanya yeye kutamani kwenda Ulaya na kucheza mpira wa kulipwa ni Cristiano Ronaldo. Kitu pekee kilichomfanya kumpenda Cristiano Ronaldo, Salah anasema ni upambanaji wake na kutokata tamaa. Hii ni VAR ya Clouds E ya Clouds TV. Mimi naitwa Big Phil.
Mapenzi ya upepo mana bendera mama we, mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Basi slow tempo namaliza sabuni, mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi.
Oh yeah, nimepata nafasi ya kupiga story na msanii Benwill. Oho, yawezekana unajiuliza Benwill ni nani? Basi Benwill ndo yule yule ambaye tulikuwa tunamuita Benson Hauzimi, lakini sasa hivi anatumia Benwill. So tumeanzia hapo kwenye jina. Baada ya kubadili jina lake, mapokezi yako vipi kwa mashabiki zake?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa watu wameweza kupokea jina jipya kwa ukubwa na kwa uzuri zaidi. So imekuwa kitu poa sana, tofauti na vile ambavyo ilikuwa nimetegemea. Nikajua labda nitakuwa ni kama naanza upya, lakini naona nimekuwa na mwendelezo, so naendelea pale ambapo nilikuwa nimeishia zaidi.
Oh, okay.
Yeah, sure.
Lakini nilikuwa napita kwenye page yako, kuna moja kati ya comment ambazo walikuwa wanazizungumzia, wana comment mashabiki zako kwamba kuna mtu kaenda YouTube kutafuta Benson Hauzimi.
Naam. Ndio.
Huoni bado inawachanganya sana watu?
Ndio. Kiukweli mtu sasa hivi akitaka kupata pia ngoma zangu za zamani inapatikana kwa jina langu ili jipya Benwill. So nilibadilisha kwenye platform digital zote zote zote.
Okay.
So ngoma zangu mpya na ngoma zangu za zamani zote zinapatikana kwa jina la Benwill, so Benson kama ambavyo ilikuwa mwanzoni.
Okay.
Yeah, so kwa sasa hivi mtu akinicheki akiingia kwenye page yangu au watu ambao walikuwa wamesubscribe YouTube channel yangu zamani bado hawawezi kupata hiyo shida. So pia ambao hawajasubscribe niwaambie tu wakasubscribe mapema pia Benwill, kwa sababu pia vitu vingi au mambo mazuri yanakuja zaidi.
Okay.
Yeah, sure.
It's a good name by the way. Ni wewe mwenyewe uliamua kuchoose au kuna watu behind waliona upite na hili?
Benwill ni jina ambalo naweza kusema niliwahi kulitumia kipindi hicho kabla sijatoboa, kwa sababu pia ni majina yangu halisi.
Okay.
Maana Benwill imetoka kwenye Benson William. So kwenye Benson tumechukua Ben na kwenye William pale tumechukua Will, so ikaja Benwill. Ni jina ambalo niliwahi kulitumia kabla sikuwa nimetumia Benson. So nafikiri haijanipa shida, na pia mimi ndo nilitoa wazo kwa watu wangu ambao nafanya nao kazi na wakanishauri itakuwa ni kitu kizuri kwa sababu pia ya kuendeleza movement, kwa sababu unajua watu walikuwa wamebaki na ile Benson hauzimi, so ilikuwa kama inanifanya ni stuck tu, hata kama unatoa ngoma mpya lakini watu wanabaki tu na hauzimi. So pia hiyo imenisaidia mimi ku move on, kwenda kuendelea mbele kwa sababu ya nimekuwa kama mtu mpya sasa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Naam.
Ukizungumzia ups and down, Benwill unaweza kuwa unazifahamu vizuri sana sasa kwenye maisha ya muziki.
Naam. Kabisa.
Ni vitu gani vya kuzingatia wakati unapitia misukosuko?
Yeah, sure.
Ulikuwa juu yawezekana, upo chini au upo juu umepanda juu.
Yeah, sure.
Ni nini unatakiwa uzingatie kama kijana?
Naam. Kikubwa uwe na consistency, yani uwe na mwendelezo wa kile ambacho unakilenga au unakitazamia kukifikia. So muhimu kuwa na mwendelezo, yani usiache kufanya kile ambacho unakifanya au kile ambacho unakuwa unakiamini. So Hiyo mi nafikiri ndio imenisaidia sana na kunipa nguvu pia kusali na kumtanguliza Mungu kwa kila jambo ambalo unakuwa unalipitia, alafu pia kujua kwamba wakati wowote jambo lolote linaweza likatokea. Hata kama ulikuwa juu unaweza ukawa chini, kama ulikuwa chini unaweza ukawa juu. So kuweza tu kuzihandle zile situation zako ambazo unakuwa unazipitia na ku calm down na pia kuwa na subra ni jambo pia la msingi na la muhimu pia. So mi nafikiri ni kuwa tayari tu wakati wowote kwa muda wowote, maana unaweza mambo yakawa mazuri kwa kipindi fulani alafu baadaye mambo yakawa mabaya. So mambo yanapokuwa mabaya pia ujue namna ya kuhandle hiyo situation. So mi nafikiri tu maisha, kwenye maisha ya muziki au maisha ya kawaida tu, ni wewe kuwa tayari kwa lolote, kwa sababu lolote linaweza kutokea wakati wowote.
Okay.
Yeah, sure.
Wangapi walikukimbia baada ya kushuka?
Hiyo inatokea. Unakuta tu watu tu labda wamemute tu simu haziiti, lakini labda umetoa ngoma huku interview huku huku, shangaa simu tena zinalia. So hayo mi naweza kusema ni mambo ambayo nime experience na nimeyazoea na najua, na pia inakuwa ni nzuri sana ambapo unakuwa uko chini, unaweza kujua nani ni nani na inaweza kujuza watu wako ni wakina nani ambao ni watu wako wa kweli, ambao watu wako wa kweli wanakuwa na wewe kwenye situation zote, ambayo situation ya shida, situation ya raha. So au mimi ndo huwa ambao naweza kusema pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nikiwa napitia kipindi kile cha shida na kuwa najua watu wangu wa ukweli, lakini kabisa uhakika.
Na masnitch unawajua.
So kwa unajua huyu ni mtu wangu au huyu anakuja kwangu kwa sababu ya kitu fulani. So naweza kusema nimejifunza vitu vingi sana na naweza kusema namshukuru Mungu pia kwa ile hali ambayo nilikuwa nimeipitia, kwa sababu imenifunza vitu vingi na naweza kusema imenikomaza, nimekuwa sasa mtu strong zaidi. Kwa hiyo hata lolote linapotokea kwa sasa hivi, naweza kulihandle kwa namna yote tu na mambo yakawa sawa.
Okay, ni time ya kugonga visa. As you know, John Jackson ndo anatuvusha nje ya mipaka ya Tanzania, aka TZ. Yo, what's up, John?
Kumekuwa na maswali mengi ambayo mashabiki wa Ariana Grande wamekuwa wakijiuliza juu ya muonekano wake mpya na the way ambavyo anaonekana. Anaonekana ni kama vile amechoka na mwili wake kama vile unaonekana kama umepungua fulani uzito kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho kimetengeneza maswali mengi kwa mashabiki kwamba Ariana Grande ana shida gani, kuna kitu gani ambacho kinamsumbua. Kama unakumbuka, Ariana Grande kwenye moja kati ya podcast moja ambayo aliwahi kuifanya Novemba 15 mwaka huu 2024, alisema anapitia changamoto ya msongo wa mawazo, kitu ambacho kimemfanya muda mwingine kuweza kujisikia vibaya na kulia muda mwingi. Lakini pia anasema anawashukuru sana therapist ambao wamemsaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu alikuwa akijiuliza ni wapi anaweza akapata msaada na alikuwa anaogopa kuwauliza watu, lakini kwa msaada wa watu wa saikolojia umeweza kumfanya aweze kuwa stable tena na kuweza kurudi kuendelea na mishe zake kama kawaida. Lakini the way ambavyo anaonekana ndio imetengeneza maswali mengi kidogo kwa mashabiki wake kwamba yo man, what's poppin kwa Ariana Grande, nini ambacho kimemtokea kiasi ambacho kimemfanya apungue uzito kiasi hicho na anaonekana kama ni mzee, yani muonekano huu ambao yuko nao kwa sasa. Tunaye mtaalamu wa saikolojia John Saikolojia atuambie changamoto hizi za anxiety na msongo wa mawazo zinaweza kumpelekea mtu akapungua uzito kwa namna moja au nyingine. What's poppin?
Okay. Yaani unajua tunaposema mtu kupungua, kukonda, manake ni kuna matumizi makubwa ya rasilimali mwili ambapo hayaingizi. Yaani mtu anapopungua kwa stress, manake ile msongo au ile tension au ule mwitikio ndio unaosababisha ile hali anayoiona kama ifuatavyo. Kwamba unapokuwa katika hali ya anxiety ni nini kwa lugha ya kawaida? Ni wasiwasi uliopitiliza, hofu iliyopitiliza. Na unapokuwa na hali hii ya hofu, maana yake huyo mtu hali yake ya msongo wa mawazo ni kubwa. Na ikiwa kuna hali ya hofu na mashaka kubwa, mwili unahitaji kukabiliana na ile hali. Na moja ya kitu kinachotumika kukabiliana na hiyo hali ni kupandisha homoni inayoitwa cortisol hormone. Cortisol hormone Ndiyo inayotumika kubana mishipa, inazuia maeneo ya uzalishaji kwenye production, ili kufanya ile hali iweze kukabiliana nayo. Sasa matokeo yake mwili unapata wapi nishati? Sasa nishati inayohitajika katika hali ya wasiwasi uliopitiliza na uoga na hali nyingine zote zinazotokana na afya ya akili hazitumii hii tunayojua umeng'enyaji labda wa carbohydrate, unatumia misuli. Sasa kulika kwa misuli hupelekea mtu hali kudhoofu. Kwa hiyo kunatokea ile hali ya kudhoofu, mwili unashindwa kufanya kazi yake katika utaratibu wake wa kawaida na katika uwiano wa kawaida. Kwa hiyo unadhoofisha mwili. Kwa hiyo mwili unakosa matumizi ya kulisha. Na tunapoambiwa kwamba mwili ukishafika hatua ya kuweza kutumia hata nguvu, kuzalisha nguvu kutoka kwenye mfumo wa muscles, na zile nguvu zinavyoisha, mtu hupoteza maisha yake.
That's all for today. Tuzidi kuombea ndugu zetu wa Kariakoo and don't forget to stay safe kwa sababu wiki ndo kwanza inaanza. Just call me Naipova. Bye. Ilikuwa ni Clouds E, Clouds TV.